Lakini mimi niwaombe CBS, niwaombe mjitahidi sana kuunganishia watu maji ndani ya nyumba. Hilo ni moja. Kila pili, niwaombe ninyi wananchi wenyewe, jengeni nyumba bora.
Asante.
Jengeni nyumba bora iendane na huduma sisi tunazowaletea.
Sawa sawa.
Umeme si upo?
Upo.
Sasa shida nini? Umeme umepewa, maji tunakuja kukuwekea mpaka ndani ya nyumba. Sasa tukute kuna nyumba. Yaani mnanielewa vizuri nikisema nikute kuna nyumba. Lakini si nyumba tu. Tukute kuna nyumba yenye choo. Nyumba yenye nini?
Yenye choo.
Takwimu sio nzuri tulizonazo. Tunajenga nyumba, na mimi niwaambie nyumba ni nini?
Ni choo.
Nyumba ni choo. Tukasimamia hayo viongozi, wananchi wakajenge vyoo. Lakini sio choo tu, sababu shimo inaweza kawa choo. Choo bora. Maji tunayo, tukajenge nyumba ambayo ukija kuwekewa maji kweli, na nyinyi mkaoge maji yale yanayotoka hivi. Mheshimiwa Rais kashafanya yake, haya mengine si ya mimi na wewe tu.
Ndio.
Mheshimiwa mbunge kashafanya yake, yalobaki ni ya mimi na wewe. Mheshimiwa diwani kafanya ya kwake, tunakwama wapi? Ndugu zangu, tuko pamoja.
Ndio.
Nitakapokuja tena hapa, nitakuja kukagua nyumba yenye maji, lakini na nyumba yenye choo, yenye choo bora.
Bora.
Sawa? Twende hivyo tutafika tu. Hatupaswi huu mwaka wa 2024 kwa tunazungumzia nani mwenye choo nani hana. Lakini tunalazimika maanake hatuna. Kwa hiyo nitarudi tena kuja kukagua hivyo vyoo vyenyewe, lakini nikute choo ambacho ni bora. Hizi tunazoweka hizi DP, tuendelee tu kwa wale ambao watakuwa hawajawa na uwezo wa kuvuta maji, lakini wananchi vuteni maji mwingize ndani ya nyumba. Ukae kijijini lakini uishi kama uko mjini.
Mjini.
Mtatusaidia hata vijana hawa wanaokuwa watabaki vijijini, hawatakuwa wanakimbia vijiji. Anakimbia kijiji kwenda wapi na kufuata nini? Kilimo ndo hiki, mvua zinanyesha zinatosha, watu wanafanya kazi ya kilimo. Umeme upo, maji, zahanati, shule.
Yapo. Ipo.
Sasa anakimbia kwenda mjini kufanya nini?
Ipo.
Akitaka kwenda kunyoa nywele hakai chini ya mwembe, anakwenda saluni, anakwenda barber shop ndani ya kijiji.